Bana, leo ningependa nikusogezee makala fupi kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wanavyosajili, na ni kwamba kuna kitu ambacho nimekiona nikaona ni bora ni kushirikisha na wewe Mwana Talent Online TV. Lakini pia nikukumbushe kama bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi ungana na mimi mwanzo hadi mwisho tufahamu tu ni jinsi gani au namna Simba wanavyosajili. Basi ni kitu gani ambacho nimekiona basi nikaona na wewe lazima ukifahamu. Okay, hebu tuanzie hapa. Ni kwamba namna usajili wa Simba unavyoakisi uendeshaji wa kisasa wa klabu hiyo. Na ni kwamba misimu kadhaa nyuma Simba Sport Club ndio ilikuwa na kikosi chenye wachezaji wengi wenye umri mkubwa, ambapo wastani wa umri kwa kikosi cha Simba ilikuwa ni miaka 30 na kuendelea, wakati kitaalam na katika soka ni la kisasa na lenye malengo. Kikosi cha wachezaji 28 inatakiwa kiwe na wastani wa umri wa miaka 26 na kidogo tu. Lakini tuende pamoja. Baada ya Simba Sport Club Tanzania kuingia katika mfumo wa uendeshaji wa kisasa wa klabu nchini ya mwekezaji bilionea Mohamed Dewji, kuna vitu vingi sana vimebadilika na ndiyo kipindi ambacho tumeshuhudia Simba wakipata mafanikio makubwa. Leo nitagusia kipengele kimoja tu ambacho ni usajili ndani ya kikosi cha Simba, hususan ni msimu huu. Usajili ambao Simba wanaofanya ni wa kitaalam sana. Ni usajili unaozingatia sayansi ya mpira, usajili wa malengo makubwa, usajili unaoakisi uendeshaji wa kisasa wa klabu hiyo. Lakini pia msimu huu Simba wanasajili wachezaji vijana wenye vipaji, lakini pia waliopevuka na wenye uzoefu kwa gharama ya kawaida. Wachezaji wote ambao Simba imewasajili hakuna mchezaji aliyezidi miaka 27. Beki wa kati Henock Inonga Baka ndiye mwenye umri mkubwa zaidi akiwa na umri wa miaka 27. Lakini Peter Banda winga wa kulia miaka 20. Duncan Nyoni yeye ni winga wa kushoto lakini umri wake ni miaka 23. Pep Ousmane Sakho miaka 24. Israel Patrick Mwenda beki wa kulia miaka 21. Lakini Yusuf Valentine Mhilu mshambuliaji wa kati miaka 24. Hapo utagundua ni kitu gani ambacho ninakimaanisha. Lakini uongozi wa Simba Sport Club chini ya CEO Barbara Gonzalez ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi bilionea Mohamed Dewji, kuna kitu wanakifanya pale Simba ambacho wana Simba mnatakiwa mfungue bongo zenu ama akili zenu na muwaelewe hawa watu, na msipowaelewa leo kuna siku mtaelewa kwa wepesi zaidi kupitia mafanikio ya club. Hawa watu na timu yao hawawasajili hawa wachezaji wenye umri mdogo kwa bahati mbaya. Wanajua faida ambayo klabu inapata hapo baadaye. Simba wame switch kutoka usajili wa wachezaji wenye umri mkubwa ambao wamewaacha na klabu zao free agent, nikimaanisha kwa lugha ya kigeni. Hivi sasa wanafanya usajili wa vijana. Kuna faida nyingi za kusajili wachezaji wenye umri mdogo, hapa nitazitaja chache tu. Twende sawa. Ni kwamba kwanza, wachezaji wenye umri mdogo kama anajitambua kadri anavyokuwa na uwezo wake unazidi kuongezeka na pia anazidi kuimarika zaidi siku hadi siku, tofauti na mchezaji ambaye ana umri mkubwa. Mchezaji mwenye umri mkubwa kadri umri unavyozidi kwenda ama kadri umri unavyozidi kusogea ama kuongezeka na uwezo wake unazidi kupungua, kwa sababu nguvu za kupambana zinapungua, ufanisi wa akili unapungua. Kuna muda akili inaweza kuwa unataka kufanya jambo akiwa na mpira, lakini mwili unamsaliti. Nyie ni mashahidi katika hili. Lakini pili, wachezaji wenye umri mdogo wanaweza kuitumikia klabu kwa muda mrefu. Ndani ya hivyo wakatengeneza muunganiko mzuri wa timu na kuipa mafanikio klabu rejea kwa Chama na Miquissone, lakini pia wakarudisha kiasi cha pesa ambacho klabu ilitumia kuwasajili. Tatu, ni sababu za kibiashara. Mpira wa kisasa ni biashara. Biashara ni kuuza na kununua. Simba ina mwekezaji mfanyabiashara tena mwenye elimu kubwa sana ya biashara. Akili ya Mo kwenye biashara ni kubwa sana. Simba katika mauzo ya Chama na Miquissone wametengeneza faida isiyopungua bilioni 3.
Hawataki kuishia kuwauza Clatous Chama na Luis Miquissone. Simba wanataka kuwa na mwendeleo ama mwendelezo wa kuuza wachezaji. Katika soko la wachezaji, moja ya kigezo kinachoangaliwa ni umri, aina ya wachezaji ambao Simba inawasajili wanaweza kuwatumia na wakawapa mafanikio ndani ya msimu miwili au mitatu baadaye, na baadaye kuwauza tena kwa bei kubwa zaidi, pesa zitakazopatikana zikisaidia katika uendeshaji lakini pia wa klabu, ikiwemo kulipa mishahara na bonus, kufanya usajili na kununua vifaa, kuboresha miundombinu ya klabu ikiwemo kutengeneza gym yao, kujenga uwanja na hoteli za wachezaji kwa pesa za kuuza wachezaji. Hii linawezekana ama hili linawezekana, na hilo ndilo lengo la viongozi wa Simba chini ya mwekezaji mwenyekiti wao. Lakini Simba ina wachezaji wawili tu kutoka kwenye timu yao ya vijana, Said Hamis Ndemla na Jonas Gerard Mkude. Nitafurahi zaidi kama Simba wakiweka nguvu pia katika kuzalisha wachezaji kutoka katika timu zao na vijana, ili hapo baadaye wachezaji kama Peter Banda, Sadio Kanouté, Osman Sako watoke katika timu zao za vijana. Kama wakiwa serious na timu za vijana, hawataingia tena mfukoni kutoa pesa za kununua wachezaji wanaowahitaji hapo baadaye, na wakiwauza watapata faida kubwa zaidi. Hapa niweke kalamu chini kwa muda, baadaye tutaangalia tena usajili kwa upande wa wananchi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, tukutane pia Instagram, Facebook na YouTube ikiwa ni Talent Online TV. Kwaheri.